Oh, kumbe ni wewe baba mwenye nyumba, karibu ukae.
Tafadhali binti, sijaja hapa kukaa. Nimekuja hapa kuchukua hela yangu ya kodi.
Naomba univumilie kidogo, mwisho wa mwezi huu nitakulipa pesa yako.
Mara ya mwisho nilivyokufuata si uliniambia nije nichukue hela yangu leo? Au ulidhani hii siku haitafika?
Ukweli ni kwamba nilikuwa nimepanga kukupa hela yako leo, ila mtu aliyeniahidi kunipatia hiyo pesa amekwama, ndio maana naomba univumilie hadi mwisho wa mwezi nitakapopokea mshahara wangu.
Sitaki kusikia porojo zako. Nataka hela yangu leo. Kama huna naomba utoke nyumbani kwangu nilete mpangaji mwingine.
Tafadhali naomba usinifanyie hivyo Alex, mwenzio ninakupenda.
Hebu usinitie majaribuni Chausiku. Unapata wapi ujasiri wa kuniambia unanipenda wakati unajua mimi ni mume wa mtu?
Yaani nakushangaa sana Alex, hivi ina maana hukuona wanawake wa umri wako hadi ukaenda kumuoa yule bibi?
Tafadhali Chausiku, usimuite mke wangu bibi.
Alex, yule bibi hastahili kuwa mke wako. Mwanaume mwenye umri kama wako anayemiliki nyumba mjini anatakiwa kuwa na mwanamke mrembo kama mimi. Au hujavutiwa na mimi?
Nakutamani sana Chausiku, ila sitaki kuchanganya mapenzi na kazi.
Usiinyime nafsi yako burudani kisa hela ya kodi Alex. Wewe niache nikae bure kwenye nyumba yako na mimi nitakuwa wa kwako peke yako.
Sawa Chausiku, nimekubali ombi lako, ila naomba iwe siri. Sitaki mtu yoyote ajue kuhusu hili.
Usijali kipenzi changu.
Da, we mtoto unaniingiza matatizoni ujue.
Usiogope bwana, matatizo ni sehemu ya maisha na Mungu humpa mwanadamu tatizo analolimudu.
Sawa, ngoja mimi niende. Tutaonana baadaye.
Sawa baby.
Vipi, amekupa hiyo hela?
Hapana, nimefika pale nikaambiwa amesafiri na wapangaji wenzie hawajui atarudi lini.
Umejaribu kumpigia simu?
Nimempigia simu ila namba yake haipatikani.
Babe, nilikwambia huyu binti atatusumbua sana. Hebu ngoja nijaribu kumpigia simu tena.
Halo?
Halo, Chausiku, uko wapi?
Nipo nyumbani.
Mbona nimeambiwa umesafiri?
Hapana, mimi sijasafiri wala nini, na sina hata mpango wa kusafiri.
Sawa kama upo, baadaye nitakuja kuchukua hela yangu ya kodi.
Wewe unanidai kodi kama nani wakati baba mwenye nyumba kaniruhusu nikae bure?
Kakuruhusu ukae bure? Kwa jambo gani jema uliomfanyia?
Kumbe bado hajakuambia kuwa na mimi ni mwanafamilia.
Wewe mwanafamilia kivipi? Mbona unanichanganya?
Namaanisha mimi ni mke mwenzio.
Kumbe ndio maana huyo mjinga mwenzio kanidanganya kuwa umesafiri. Sasa kwa taarifa yako, Alex sio baba mwenye nyumba, ila nilimpa tu kazi ya kukusanya kodi.
Oh no.